Haraka kwanza nikipita. Hamjamboni. Good evening, good afternoon, good morning, wherever you are. Hamjamboni tena. Kwa wale ambao ni wageni, kwanza mimi ni majina, kwa majina yangu ni Betty Katuku Chanzi kama kawaida. Wale ambao wananijua na wale wanijue pia. Haya, karibuni tena. So, na natoka kazini. Msishangae nimechanganyikiwa na maisha hapo barabarani, lakini natembea ndio ni hali ya kutafuta. Anyway, kuna kijana ama mtu ama mwanaume ameniuliza ama aliniuliza kwa nini wanaume wapende kunyonywa matiti na si wanawake, kwa sababu wanaume wengi wanajua tu wanawake ndio wanastahili kunyonywa matiti na mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Nirudi tena kwa introduction. Chaneli yangu ni ya mambo ya ndoa. Kwa wale ambao ni wageni, chaneli yangu ni ya mambo ya ndoa, relationship na mambo ya nyumbani. Tumeelewana eh? Usikuje hapo ukachanganyikiwa hii ni topic gani anasema. Mimi naongeanga kuhusu mambo ya ndoa. Utengeze kwako. Usafi ni first priority. Na ni kwa nini mwanamume aliniuliza ama kijana aliniuliza kwa nini mwanamke amnyonye matiti na si yeye mwanamume amnyonye huyo mwanamke matiti. Zote wacha niseme, kwa mwanamume kuna wale ambao wanapenda, wanajua faida yake, na kuna wale ambao hawapendi kwa sababu hawajui faida yake, na kuna wale ambao wanajua tu ni mwanamke peke yake ndiye anataka kufanywa hilo jambo, bali si wao. Sasa basi, mwanaume kunyonywa matiti ina faida gani ama inasaidia nini? Kwa sababu mwanamke akikunyonya matiti huwa anakupeleka tuseme zile hisia zinaenda direct kwa mzee nyundo yako, unasimama haraka iwezekanavyo. Kama nilisema before kwa video za kitambo kule chini, kuna wale wanaume ambao wakifanya tendo la ndoa mara moja wanalala ama inalala, haiwezi kuamka tena. So ukipata mwanamke mwenye ambao anaweza kukushughulikia vizuri, hakuna dakika utalala. Hakuna dakika utalala. Kwa sababu gani? Atakuwa anajua spots za kukushika. Spot ya kwanza ni titi. Inategemea ni upande gani ambao wako unapenda, ni wa kulia, ni wa kushoto. Kila mtu ako na hisia zake kwa upande, aidha mkono wa kulia ama mkono wa kushoto. So mwanamke akikushika, kama wewe ni hao watu ambao ukishafanya tendo la ndoa tu ghafla ushamaliza dakika zako 5, unaenda unalala. Unaenda unalala. Unaenda unalala. Inakuwa huwezi kuamka tena, ni either mpaka kesho ama maybe after 2 hours ndio unapata nguvu. We? So dawa ama mahali panaweza kukusaidia ni huyu mwanamke aweze kushughulikia matiti yako. Wewe kama vile unavyomshughulikia matiti yake, ndio hisia zake zinamkujia. Then it's the same way huyu mwanamke atakana kufanyia hivyo. Tumeelewana? Kwa sababu wakati mwanamke atakapokuwa ya kufanyia hivyo, unasimama haraka na unapata nguvu nyingine ya mara ya pili kuweza kufanya tendo la ndoa. Pia huwa inafanya mwanaume anatakana pia atoe females more than sperms. So itakufanya wewe pia unakuwa nini, unakuwa na maji. Sitaki kusema kizungu manake nitakuwa restricted na video zangu. Unatakana uko na maji mengi kuliko sperm zako. Kama vile vile mwanamke anafaa kuwa na maji mengi ukeni Tumeelewana? Kama vile mwanamke anavyofaa kuwa na maji mengi ukeni, that is the same way mwanamume atakana kuwa na semens nyingi kuliko sperms. Ni sawa? Na inatokezeana wapi? Itatokezeana pale ambapo mwanamke wako atakoko amekushughulikia pale mahali before mfanye tendo la ndoa, ama wakati mkiendelea kufanya tendo la ndoa, anaweza kufika pale mahali, kwa sababu itakuwako ni rahisi kwake wakati atakapokuwa amelala kifo cha mende, then na wewe uko juu mnamwangalia ama mnaangaliana, then yeye ni rahisi kufika pale mahali ama kukushika pale mahali ama kupeleka mdomo pale mahali na kufanya ile hali kwa wakati mmoja ama mwingine, wakati mkiendelea kufanya nini, tendo la ndoa. Tukirudi kwa mwanamke, mwanamke ni kawaida, but kuna wengine hawapendangi. Anasema sasa haya matiti sijui nini ya mtoto, sijui nini ya nini, hujui hali ya, hujui utamu wa mapenzi ni nini, ndo sababu hutaki kushikwa kule mahali. Wewe ni wale watu wewe fanya shughuli zako mwanamume, alafu afanye nini, ashike aende zake, mlale. Ambao sasa hiyo sipo, naenda bus stop. Hiyo si vizuri. Inatakikana mnachukua muda yule mwanamke na mwanamume mnashughulikiana katika hali ya mapenzi, msiwezi kuchokana, kwa sababu mkianza kuchokana then hakutakuwa hakuna mapenzi hapo. Tumeelewana? So hiyo ndio ni faida ambayo inaweza kuendana na mwanamke kumnyonya mwanaume matiti na mwanamume kumnyonya mwanamke wake matiti. Inakusaidia unakoko na hamu ya tendo la ndoa wakati utakapokuwa umelala na bibi yako. So nafikiri nimeshajibu hilo swali kwa yule ambao aliniuliza na hakuwa yuataka, kwa sababu kuna wale ambao wanaona pengine mwanamume akinyonywa matiti anasikia tu ile kutekenywa. Huo kutekenywa ndo ni utamu sasa. Unakufanya wewe unasimamisha muda mrefu na unafanya lile tendo la ndoa muda mrefu, si wale wa dakika 1 na dakika 2 na unachoka unalala mpaka kesho nyingine ile. So kama uko na mpenzi wako hapo na hujawahi kumwambia kufanya hivyo ama hajawahi kukufanyia hivyo, jaribu. Kuna wanaume wanapenda sana. Nikiangalia research na maongezi wenye vijana wengi, wajua mimi huenda kwenye groups nyingi sana, ndio sababu wanajifundisha kule. So kuna wanaume wanapenda hiyo kitu, maanake huwa inawafanya wanasikia utamu zaidi na wanaenjoy tendo la ndoa na wapenzi wao. So karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana. Tukutaneni katika video nyingine.